Bwana Yesu asifiwe. Acha niseme kwamba amekubariki tena kwa sababu umeamka asubuhi ya leo. Najua kukaa nyumbani mwa Bwana ni baraka. Maana Zaburi ya Daudi yeye alisema, nafurahi mguu wangu unapoelekea nyumbani mwa Bwana kumwabudu Bwana. Tena akasema, nalifurahia waliponiambia nende nyumbani mwa Bwana. Tena akasema, nalifurahi nilipoingia hemani mwa Bwana. Kwa sababu gani? Daudi alikuwa mwenye vita kila siku. Na kwa kuwa alikuwa mwenye vita vya kila siku, kwa yeye kila akiona asubuhi ni neema kwake na ni muujiza kwake. Na tukiangalia kanisa la leo, ni kanisa ambalo tunaishi katika vita na tunadumu kwa kupiga vita, sio kwa kurelax. Ukiangalia hata unapokuwa unalala, usingizi wako ni wa vita. Ukiamuka kwenda kazini ni vita. Watoto kwenda shuleni ni vita. Kwa hiyo tulalapo na kuamka tumshukuru Mungu. Na unapojikuta umeingia hemani mwa Bwana tena kumwabudu Bwana, sema Yesu asante. Bwana Yesu asifiwe. Nikifanya hesabu ni nani hapa ambaye hana vita? Unajua maisha tuliyoahidiwa ni maisha ya vita. Kwa sababu tukiangalia toka Agano Jipya ni vita. Yesu mwanzilishi wa Agano Jipya, maana kuzaliwa kwake na huduma yake ilitupa mwanzo wa Agano Jipya. Maana Yesu Kristo alipozaliwa, manabii walitabiri ya kwamba kwa kuwa yeye ndiye mfalme, akizaliwa majira yatabadilika, na kweli majira yalibadilika. Hawakuhesabu kutoka juu kwenda chini, bali walihesabu kutoka sifuri. Maana Yesu alipozaliwa ikaanza sifuri, tukahesabu moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ilipoanza moja, tayari vikaanza vita vyako. Sasa nataka niseme leo, jifunze kumshukuru Mungu kila ufikapo hemani mwa Bwana. Maana unapokuwa hapa katika nyumba ya Bwana ndio muda ambao unapata kurelax na kupumzika, ndio muda ambao huna vita unapokanyaga hapa madhabahuni. Au sio kweli? Kweli si kweli? Unapokuwa hapa ibadani, unapoingia hemani mwa Bwana kwa haya masaa machache, ndio muda ambao huna vita. Ila ukiwa kazini kwako ni vita, ukiwa nyumbani kwako ni vita, ukiwa kitandani kwako ni vita, ukiwa unakula chakula ni vita, ukiwa unasonga ule ugali wako ni vita, ukiandaa ubaba wako unaungua mikono, ukichemsha mafuta yanakurukia unaungua, ukienda kusuka nywele saluni unarudi kichwa kinauma, ukivaa kiatu kitembea kidogo hichi kimenibana, unatembea na pea mbili, moja ya mfukoni na nyingine ya utakapokuwa umekaa. Kwa hiyo maisha yako ni nini? Ni vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kupanda daladala ni vita, wanakukanyaga. Yaani ukifika hapa hujatukana kwenye daladala, mshukuru Mungu. Unaona limutu tu linakuja gwi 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 gwi, ting. Unaliangalia hivi, naenda kanisani, Yesu nisaidie. Sasa kaka vipi? Lakini maumivu umeshayapata. Ukipewa pole wakati mwingine hata huitikii, unasema inanisaidia nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kunywa maji ni vita, wengine inawakaba. Wale wanaopenda Coca-Cola, Coca-Cola ina tabia ya kukabana na Pepsi. Kwa kila kitu Everything vita. Every corner vita. Njia unayopita vita, unachokifanya vita. Ko hapa ni sehemu ya mapumziko. Ni sehemu ya kuondoa zile stress, ni sehemu ya kupokea utukufu, ni sehemu ya kupokea nguvu, ni sehemu ya kupokea vile vitakavyokufanya ushinde tena vita baada ya kuondoka hapa. Kwa hiyo ukiona umefanya wiki hujafika ibadani, mwezi, jua uko kwenye wasiwasi ya maanguko, kwa sababu adui anaweza akakupiga mwereka na akakushinda kirahisi sana. Nishawaambia kwamba kila ukija hapa madhabahuni unaokoka. Kila unapofika hapa kuna jambo Mungu analishusha linalokuhusu, linakuokoa na linakupa ujuzi wa kumshinda adui. Kwa maana kazi kuu ya adui ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana, aliyotumwa. Kwa hiyo usipokuja hapa utatoa wapi maarifa ya kushinda hivyo vita? Tuambizane ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kitu nimekuambia, si unaomba kazi leo utapata kesho, lakini naye itakuwa vita. Unaomba mume, Mungu akupe mume leo, atakupa. Mungu sio Asumani tena, haraka sana analeta, lakini ukishampata nayo ni vita. Unaomba upate biashara leo, Bwana wape nazo sana tu, wapate na mitaji mikubwa, lakini ukishapata nayo ni vita. Utaniuliza vita vitatoka wapi? Na hapo naanza kujiswali, kwa nini nipate mtaji iwe vita? Atakuja jirani atakuomba ni azima hata milioni 1, ukishamwazima kukulipa shida ni vita. Unasema Mungu nipe mtoto, Mungu ataleta watoto, pokea sana. Lakini ukishawazaa nao ni vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Yesu alisema wale watakaoshinda vita, wale watakaoshinda nini? Watavikwa taji. Fungulie kitabu cha Mwanzo. Simalize muda bure. Mwanzo 22, tuanzie mstari wa kwanza. Tunataka kuvishinda vita leo. Sema hivi, tunataka kuvishinda vita leo.
Tunataka kuvishinda vita leo.
Ndio somo letu hilo. Tunataka kushinda vita leo.
Amen.
Sasa hivi.
Amen, amen.
Na kila ukija ibadani useme nataka kuvishinda vita tena.
Amen, amen.
Kwa maana hapa ni sehemu yako ya kupumzika. Una relax, unaimba, unaabudu, unakaa unasikiliza neno.
Hallelujah. Amen. Amen.
Baada ya hapo unaomba. Ukirudi hapa we mpya mweupe kama nguo mpya umetoka kununua sijui kule Woolworth. Ile nguo mpya unasikiaje inagusa mwili kabisa, una relax. Kwa na utarudi mpya na utapokea nguvu ya kwenda kushinda vita. Hebu soma mtumishi wa Mungu Jacqueline. Mungu akubariki sana.
Tasoma Mwanzo 22 mstari wa kwanza inasema, ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu.
Anasema ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu.
Akamwambia, "E Ibrahimu."
Na akamwambia, ewe Ibrahimu.
Naye akasema, mimi hapa.
Naye akasema, mimi hapa.
Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee,
Umchukue mwanao, mwana wako wa pekee,
umpendaye Isaka,
yule unayempenda Isaka,
ukaende zako mpaka nchi ya Moria,
ukaende zako mpaka nchi ya Moria,
ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo,
ukamtoe sadaka ya kuteketezwa
huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia.
huko.
Mstari wa 3,
Utaruka utaenda wa 8 na wa 9 na wa 10.
mstari wa 8 anasema, Ibrahimu akasema,
Ibrahimu akasema,
Mungu atajipatia mwana kondoo kwa hiyo sadaka,
Mungu atajipatia mwana kondoo awe sadaka mwanangu.
mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja,
Wakaendelea wote wawili pamoja,
wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu.
wakafika mahala pale alipoambiwa na Mungu.
Ibrahimu akajenga madhabahu huko,
Ibrahimu akajenga madhabahu huko,
akaziweka tayari kuni,
akaziweka tayari kuni,
kisha akamfunga Isaka mwanawe,
kisha akamfunga mikono Isaka mwanaye,
akamweka juu ya madhabahu,
akamuweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni.
juu ya zile kuni. Ibrahimu akanyosha mkono wake,
Ibrahimu akanyosha mkono wake,
akakitoa kisu ili amchinje mwanawe.
akakitoa kisu ili amchinje Isaka mwanaye.
Ndipo malaika wa Bwana akamuita kutoka mbinguni akasema,
Ndipo malaika wa Bwana kutoka mbinguni akamwita akasema,
Ibrahimu, Ibrahimu.
Ibrahimu, Ibrahimu.
Naye akasema, mimi hapa.
Mimi niko hapa.
Akasema, usimnyoshie kijana wako mkono,
Usimnyoshee kijana wako mkono,
wala usimtendee neno,
wala usimtendee neno.
kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu.
Kwa sasa najua kuwa unamcha Mungu. Amen.
Amen, amen.
Tukae. Leo nataka nikufundishe kushinda vita vingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapata katika historia ya Biblia ama ya neno la Mungu kupitia Ibrahimu baba yetu wa imani, ambaye kila aaminie, kila aliyempokea Yesu Kristo anajua ya kwamba baba yake ni Ibrahimu, na siyo neno la kubashiri wala la kupapasa, ni uhakika tena ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ni uhakika tena ni kweli. Wote waliompokea Bwana Yesu wakaamini kuwa yeye ni Bwana na Mwokozi wao, nao wamefanyika wana, na pia katika wana wao ni uzao wa Ibrahimu. Kwa nini tunaitwa uzao wa Ibrahimu? Kwa sababu yeye ni baba wa imani. Pia katika imani yeye ni baba wa kutii. Pia katika kutii yeye ni baba wa kuyatenda matendo aliyoagizwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wote waliomwamini Yesu Kristo tayari ndani yao pasipokuwa na utii, hao si wana, lakini pakiwemo na utii, hao watafanyika kuwa wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hutoweza kufanyika mwana bila kupita kwenye mlango wa kuamini na kuokoka na kubadilika, na matendo yako yakawa mapya kama vile ilivyoandikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kidogo nataka niaguse maisha ya mtu mmoja asubuhi ya leo kwa dakika chache hizi ambazo Mungu ametufanya mimi na wewe tupumzike hapa. Tunapumzika tukipata lunch. Bwana Yesu asifiwe sana. Japokuwa muda wa lunch hujafika bado, lakini naamini lunch itakamilika na umekwisha kushiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa Mungu akamwambia Ibrahimu, kukubariki nitakubariki, na watoto nitakupa, na wewe utakuwa baba wa watoto wengi. Ibrahimu anasema mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe. Hata kama Mungu umesema, je, yawezekana haya? Acha nikwambie, neno Mungu alilolisema kwako inawezekana litimie. Neno la aina yoyote ambalo Mungu amelisema linalohusu maisha yako, ambalo Mungu amelinena kwa kinywa cha manabii wake, ambalo Mungu amelisema kupitia neno lake kwako, ambalo Mungu ameliahidi kwa ajili ya maisha yako, bila shaka litatimia. Hata kama utaanza kutembea hivi, litatimia. Maadamu Mungu alishasema, ila litatimia. Sema litatimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Litatimia. Kabla hujafa litatimia. Ukiona mtu amekufa, jua naye Mungu alimwambia kwamba na wewe unakaribia kufa. Kwa nalo linatimia. Kwa hata wewe bado ambao una pumzi, unapumua, neno la Mungu linaenda kutimia katika maisha yako. Alilolinena Mungu hakika atalithibitisha kwako, litatimia. Kama Mungu alikwambia atakubariki, atakubariki. Kama alikwambia atakuponya, atakuponya. Kama alikwambia atakuinua, atakuinua. Kama alikwambia atakulinda, atakulinda kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanaamini hivi? Hebu nikwambie kitu. Mungu anaposema na wewe, hatanii maisha yako. Amesema yeye si mwanadamu ili aseme nini, na tena si mwanadamu ili ajute. Mwimbaji mmoja ndiye aliimba nikapenda, akasema, Mungu si mtu ili aseme uongo, si mwanadamu ili ajute. Ahadi zake zinasimama imara, ukiamini utaziona. Ahadi za Mungu zimesimama imara, ukiamini utaziona. Bwana Yesu asifiwe sana. Ahadi za Mungu zimesimama, ukiamini. Imani yako iko wapi? Ina maana ahadi zimesimama imara, hazijayumba wala hazijatetereka. Ukiamini, kwa maana Mungu si mwanadamu aseme uongo. Mungu si mwanadamu ajutie neno lake alilolisema kwa ajili ya maisha yako. Ila wewe ni kigeugeu, una roho ya kinyonga kanisa, alafu roho ya kinyonga inakutesa, unalalamika, Mungu mimi ajibu maombi yangu. Acha, kataa roho ya kinyonga leo, simama, amini, kwa maana ahadi za Mungu zimesimama imara. Wengi tunalia, mbona havitimi? Wewe ndio unasababisha, sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe, wewe, wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe chanzo, ila ahadi zimesimama imara. Bwana Yesu asifiwe. Niko na tabiri hapa. Natabiri na mtu mmoja anaenda kupona dakika hii. Sikia, natabiri unabii unaomponya mtu hapa. I can prophesy. Na katika unabii unaponywa. Je, huna roho ya kinyonga? Tafakari, tutaiona imo ndani yako. Mungu alikwambia ufanye nini hukufanya, ukasema nasubiri. Roho ya kinyonga hiyo.
Mungu alikwambia usitende hivyo, katenda hivyo. Roho ya kinyonga hiyo. Mungu anasema usitende hivyo, wewe unatenda hivyo hivyo ulivyokatazwa. Hiyo roho ya kinyonga. Alafu roho ya kinyonga pia ni dhaifu. Kimwangalia kinyonga, sababu ya uvivu wake anatumia ulimi, anaurusha mbali. Kwa watu wengine hapa mna roho za kinyonga na za uvivu. Unapenda ule tu kwa maneno yako, unarusha tu ulimi uwe mrefu alafu wewe ule. Kwa unaishi kwa uongo uongo tu. Leo pona. Biblia inasema Mungu akamwambia Ibrahimu, kukubariki nitakubariki, kukuinua nitakuinua, na uzao wako nitaufanya mkubwa na nitaufanya mwingi kama mchanga wa ufuko wa bahari. Alafu wewe nitakuinua juu. Tazama, uzao wako utakuwa mkubwa tena mwingi kama wingu lililotanda juu, alafu likapambazuka ukaziona nyota. Wewe fanya hesabu ya nyota uhesabu, ndivyo uzao wako utakavyokuwa mkubwa. Lakini alivyojiangalia akakuta yeye amechoka, hawezi, mke wake hawezi, kila kitu amechoka, amekuwa mzee. Lakini kwa sababu Mungu alisema, kwa sababu Mungu alisema, sababu Mungu alisema, neno lake likatimia. Mwambie jirani yako, kama Mungu alisema, neno lake litatimia. Usiwe na wasiwasi, usiwe na shaka, neno la Bwana litatimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Madam mmefika hapa, neno la Bwana litatimia kwa ajili yako. Nimetangulia kuambia kwamba hapa ni sehemu ya kupumzika. Sababu hapo umekaa tayari unaanza kusahau kwamba ulilala kwenye vita usiku, ndoto zako zilikuwa ni hatari. Bwana Yesu asifiwe. Unapumzishwa ufahamu, akili na moyo na nafsi vinapumzika, una relax, kujiandae kushiba sasa. Bwana alipokuwa anamwambia Ibrahimu ahadi zake, anatimiza moja ya ahadi, na alipotimiza moja ya ahadi akampa mtoto mwanamume anaitwa Isaka. Na alipozaliwa Isaka, Biblia inasema Sara alicheka sana. Na alipocheka sana, maandiko yananiambia kwamba hata majirani zake wakacheka pamoja naye. Lakini wakaenda wakaishi walipoishi. Biblia inasema kwamba Mungu akakumbuka kuwa alimupa Ibrahimu mtoto wa ahadi, na yule mtoto amezaliwa. Hasa Mungu anarudi kudai tena yule mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua kuna watu Mungu amewabariki, kwa Mungu akirudi kudai katika vile alivyokupa, uwe mtii haraka sana, wai. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alipombariki akampa mtoto wa ahadi, na tena karudi kumdai yule mtoto wa nini? Vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ni nini? Nikakwambia hata kwa watoto wako, hata fedha ulizonazo nazo ni vita vyako. Maana ukifikiria milioni ulizoziweka account, kila saa unachungulia kwenye simu, hawajanyofoa kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kulala. Ni vita. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia, namtaka Isaka mtoto mpendaye. Ibrahimu kuangalia ni kale kale aliko nako, kuchungulia huku ni yule yule tu, na Ishmaeli ambaye alimpata kwa suria wake, na yeye akafanya nini? Ameshamuondoa katika mji, amemfukuza, akatii sauti ya Bwana. Haleluya. Sasa amekaa, anaambiwa sasa wewe Ibrahimu. Wengine wanaanza sema hivi, leo mchungaji anaenda sema tutoe sadaka. Ngo, sikwambii kutoa, maana kutoa kama hujaokoka hutamtolea, lakini kama umeokoka utamtolea Mungu wako, sio mimi unanitolea. Mimi naleta ujumbe, naleta unabii unaokuhusu wewe.
Na kama unasubiri utakuja wakuambie toa, utapoteza muda. Kama hujatoa basi imekula kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaambiwa mulete Isaka ukaende kwenye nchi ya Moria, juu ya mlima wa Moria, alafu ukanijengee madhabahu na umtoe Isaka awe sadaka ya kuteketezwa, alafu nitasema na wewe jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitasema na wewe nini? Umulete Isaka ukapande naye juu ya mlima wa Moria katika nchi ya Moria, na umtoe Isaka awe sadaka ya kuteketezwa. Hebu we mzazi, ambaye umepata katoto kwanza, umekaa miaka hujaona katoto, alafu kanakuja, alafu ndo unaambiwa tena nenda ukatoe, utajisikiaje? Unajua tunapohubiriwaga haya mafundisho, tunafundishwa, tunaonaga kitu cha kawaida sana. Kenyewe kalipatikana miaka 90 sijui na sita imeshaisha. Ibrahimu mwenyewe alikuwa ameshafika miaka 110. Hasa ndio kanakuja ka Isaka. Yule mama aliyekabeba, Biblia inasema alikuwa ameshakuwa hivi. Sijui hata tumbo lilienda nyuma, lilienda huko, lilienda huko, lilienda mbele. Hata sijui hawajaandika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa Ibrahimu akafikiria, hasa huyu Sara nitamwambia nini? Kwa akasema taarifa hizi hazitaki kuvuja kwa nani? Kwa Sara. Zikivuja kule na haribu mpango wa Mungu, na haribu baraka za uzao wangu, lazima niwahi nipige mbio. Bwana Yesu asifiwe sana. Inapofika kwa habari za kumtolea Mungu, usiende kwa jirani kumshirikisha habari za ile lambo Mungu aliyokuambia kufanya, maana itazuia mpango wa Mungu katika maisha yako. Hutaweza kutimiza uwajibu na lile kusudi Mungu alilokuambia kusudia kufanya. Na watu wengi unakuta Mungu anakuambia fanya jambo, unaanza shirikisha rafiki zako zote, zote unazitafuta zote, na yoyo zote, na kaka zote unazishirikisha, na mjomba na shangazi zote unazitafuta, unaweka hapo, unasema jamani, ndio vile nataka kutoa ile gari yangu, Mungu ameniambia niitoe, sasa mnanishaurije? Watakwambia umepata kichaa, sasa huyo Mungu gani anayedai gari? Mwisho wa siku naishia kupoteza kila kitu na hatima yako naipoteza. Ibrahimu hakuchelewa. Biblia inasema alipoisikia sauti ya Mungu, akaamuka asubuhi na mapema, akafanya maandalizi na akawahi kwenda kumuinua Isaka kuwa sadaka ya kuteketezwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana alisikia sauti ya Bwana, vita vyake alivyovipata katika kumtolea Bwana sadaka, na akatimiza sadaka. Na si kana kwamba Ibrahimu hakuwa mtoaji. Tukisoma maandiko, alichinja sadaka nyingi kwa Mungu na alitoa sadaka nyingi kwa Bwana Mungu wake, na alimjengea madhabahu nyingi sana za kumtolea Bwana sadaka. Lakini Mungu anasema nataka yule wa ahadi, yule wa ahadi ndio namtaka huyo. Na nikienda kwa Sara mambo yataharibika, bora tu niwahi. Akaambia watumishi wake, andaeni kuni, andaeni punda, hatupande twende Moria tukasafiri. Walitembea mwendo wa siku hizi 3. Na walipofika kwenye mlima, Ibrahimu akamwambia watumishi wake, bakini hapa. Na yeye akamchukua Isaka na kuni, akamwambia Isaka, waichukua kuni twende dogo. Wakapanda mlima. Isaka anamuuliza baba yake, hasa baba, tumezoea kutoa sadaka, sasa leo nashangaa nimebeba kuni lakini hatuna mwana kondoo, sadaka ya leo aina gani? Sasa hebu jiulize, angalia hilo mbwake alilolipata Ibrahimu kwanza, namba 1. Baba, tumezoea kwenda na sadaka na mwana kondoo yupo nyuma au mwana mbuzi na kuni, lakini leo mimi nimebeba kuni peke yake. Na Mungu alidhamiria kwamba Isaka atolewe sadaka.
Lakini kuna kitu ambacho Ibrahimu alikiongea chenye ufunuo kilichozuia Isaka kufanyika sadaka ya dhahiri kwa matendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati anatupiwa mbwake la moja, anamwambia baba, mbona tumebeba kuni, mwana kondoo yuko wapi? Ibrahimu akamwambia Isaka kwamba sisi twende tukaze mwendo tu, kwa maana Bwana atajitafutia mwana kondoo mwenyewe. Hili neno lilibadilisha mkono wa Mungu juu ya kumuua Isaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kiuhalisia sadaka imekwisha kutolewa, maana unapotii unaingia katika action, tayari umekwisha kutenda. Maana Bwana Yesu amesema hivi, unapomtamani mwanamke tayari umekwisha kuzini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila kwa agano la kale Biblia inasema usizini, ila Yesu akaja akasema kwamba unapotamani tayari umeshazini. Ukimwangalia mwanamke unaona umbo lake, unaona macho yake kama ya wadada wazuri wa Hosana yalivyotengenezwa vizuri, unaanza kufikiria tayari umekwisha zini. Sio mbali, jana tu pa tena hapo mbele akapita dada mmoja hivi, dada mzuri tu wa maji ya kunde, mzuri tu. Alafu kaka mmoja pale, kusema ni mzuri hujakosea, si mzuri kweli, lakini usimtamani. Yule kaka kaanza guna, du, du. Nikaangalia nikasema hapa inatokea ajali hapa. Tena mbaya hapa. Sasa nasema du, huko nageuka du. Mama yangu akaweka na mkono kichwani. Alienda jigonga kwenye ile nguzo pale. Akaanguka kwenye zile kokoto za kwenye viroba. Jana. Sio mbali, jana. Tumetoka hapa kwenye maombi. Kwa hiyo akaacha direction ya njia anayoendea. Do. Do. Alienda doka kule kwenye nini? Hasa angeangalia basi akamwambia, dada, habari zako nzuri, wewe ni mzuri, Mungu amekupendelea tu. Mungu akubariki, wewe ni mzuri. Akaendelea, basi angeridhisha moyo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mpaka alidondoka akaumia hapa mdomo hapa. Maana aligonga mdomo kwa ile nguzo ambayo imebeba transformer pale. Niliumia sana moyoni. Nikasema sasa ni shida. Sasa leo kwa huyu mmoja, sasa ni wangapi ambao wanagongwa na magari wanashangaa? Sasa nikaa nafikiria kumbe madereva bodaboda wanagongwa sababu wako na shangaa wazuri Mungu aliowaumba. Watu barabarani unaona mtu amegongwa tu sehemu salama, kumbe anakuwa yuko na shangaa, haoni kama gari linakuja. Aidha yule mwenye gari anagonga sababu anashangaa vile maua Mungu aliyoyaumba duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka kusema hivi, Mungu, nilikuwa nauzungumzia tendo lililobadilisha nani? Nikaja kwa Yesu. Yesu alisema kwamba ukitamani umeshazini. Sasa nakuleta katika lile neno Ibrahimu alilolisema. Usifikiri nimeshakuacha, niko pale pale, ila hujaelewa nakoelekea. Nakuleta katika uhalisia wa kutamka. Ibrahimu akasema Bwana atajichagulia. Atajichagulia nini? Mwana kondoo atakayefanyika sadaka. Mtoto akasema haya twende. Kwa ili neno likabadilisha mtazamo wa Mungu. Na walipofika kwenye madhabahu, Ibrahimu akajenga madhabahu, na baada ya kujenga madhabahu akamfunga kamba Isaka, akamfunga kitambaa usoni, akamlaza juu ya kuni, akainua mkono wake anataka kumchinja. Malaika akaja kwa spidi kubwa wa Bwana akamwambia Ibrahimu, Ibrahimu, najua ya kwamba kweli wampenda Bwana Mungu wako na wewe ni mtiifu, hakika Bwana hata kuzuilia baraka zako.
Na malaika akamwambia geuka nyuma. Geuka wapi? Nyuma. Alipogeuka nyuma akamuona beberu mkubwa, si beberu, sijui kondoo, kondoo mkubwa dume, pembe zake zimenasa kwenye kichaka, njia ile ile aliyoipita. Pale pale alichukua mawe ya kujenga madhabahu, akaona na kondoo yuko pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu Ibrahimu ametii namba moja kumtoa Isaka na wala hakumzuia. Biblia inasema malaika akamwambia Ibrahimu, kwa sababu hujamzuilia Mungu Isaka mwanao umtoe awe sadaka ya kuteketezwa ya kupendeza, basi geuka nyuma, usimdhuru Isaka wala usimtende neno lolote, bali wewe geuka nyuma, yupo mwana kondoo. Ina maana lile neno ambalo Ibrahimu alilizungumza kwamba Bwana tajitafutia mwenyewe, Bwana mwenyewe akajitafutia kondoo na akamweka pale badala ya nani? Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu akamfungua Isaka. Ibrahimu akaenda akamtoa Isaka. Ibrahimu baada ya kumtoa Isaka, Biblia inasema ya kwamba akamchukua kondoo. Alikuwa ni dume kweli la maana, maana Biblia inasema lilinasa pembe zake kwenye kichaka, haliwezi kutoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Pembe zake zilifanya nini? Zilinasa kwenye kichaka, hawezi kujinasua pale, hawezi. Ibrahimu akamchukua, akamfunga kamba, akamweka juu ya madhabahu, akamchinja, na Bwana akajitwalia utukufu wake. Ndipo Mungu akaanza kuzungumza na Ibrahimu akamwambia, kukubariki nitakubariki, kukuinua nitakuinua, na uzao wako utatawala na utadumu milele, na watakao kubariki nitawabariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nitauzidisha uzao wako.